بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ndugu zangu wanaukumbi na Waislamu kwa jumla, na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hiki kwa maamkizi ya Kiislamu yaliyobarikiwa yaliyo mema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba subhanahu wa ta'ala atuelimishe katika kipindi hichi yale ambayo yatatunufaisha na atunufaishe kwa yale aliyotuelimisha, na atujalie subhanahu wa ta'ala pamoja nani na walioasisi ukumbi huu na wanaouendeleza na kuusimamia, aturuzuku sote ikhlasi katika tunayoyasema na tunayoyatenda, na aturuzuku wokovu katika dini na dunia na akhira. Baada ya hayo, kabla sijaendelea kukunukulieni maneno ya wenye ilmu kuhusiana na masuala ambayo mmetuletea, nimetaja katika kipindi kilichopita, wiki iliyopita, kwamba huyu anayedaiwa utume na Makadiani alikuwa akijaribu kujifananiza na mitume ya haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka kujivika sifa zao au baadhi ya sifa zao ili aonekane na yeye vile vile katunukiwa hayo ambayo wametunukiwa mitume ya haki ya Mwenyezi Mungu salawatullahi wasalamuhu alayhim. Lakini ukweli ni kwamba huko ni kujipa sifa asizokuwa nazo kabisa, na tumeona namna gani hata zile bishara alizokuwa akizibashiri zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akimkadhibisha ili apate ubainike uongo wake na watu wamjue kwamba huyu ni mwongo, wakati mitume Mwenyezi Mungu salawatullahi wasalamuhu alaihim hawakuwa wakisema uongo na bishara zao zote zilikuwa za kweli. Sasa katika ambayo alikuwa huyu anayedaiwa utume na Makadiani anajipachika miongoni mwa sifa za manabii wa haki, tulisema kwamba yeye alikuwa akidai kwamba Mwenyezi Mungu alimuozesha huyo binti wa mtoto wa mjomba wake ambaye alitaka kumwoa akakataliwa, kisha akaozeshwa mume mwingine. Alidai kwamba huyo mume atakufa na huyo binti atarudi kwake na Mwenyezi Mungu ameshamuozesha. Mambo ambayo ni ajabu kabisa, vipi mke wa watu na yeye anadai kwamba ameshaozeshwa? Tukasema kwamba anajaribu kujifananiza na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pale ambapo Mwenyezi Mungu alimuozesha binti ammati yake au binti wa shangazi yake ambaye ni Umaima binti Abdul Muttalib, na binti huyo bila shaka ni mama wa Uislamu Zainab binti Jahsh. Sasa kwa kweli katika hilo nachelea kwamba baadhi ya watu wanaweza wakafikiria kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile aliozeshwa huyo binti amati yake pamoja na kwamba alikuwa ana mumewe, wakati hilo kwa kweli halikuwa kabisa na sivyo kabisa kama anavyodai huyu anayedaiwa utume katika Makadiani, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliozeshwa binti amati yake huyo baada ya kuachwa na mumewe, lakini aliletewa wahi kwamba atakuwa mkewe hali ya kuwa bado yupo katika ndoa ya huyo mumewe. Na hili nachelea kwamba baadhi ya watu hususan kwa vile katika tafsiri mbalimbali yamo maneno ambayo hayakusihi kabisa na wala hayafai kuthibitishwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanavyobainisha waliopewa ilmu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nachelea kwamba watu wasije vile vile wakafikiria kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Amekuwa na mambo ambayo amesifiwa nayo na baadhi ya watu, ndio maana huyu mtu akataka kumwiga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika baadhi ya mambo hayo. Hasha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kusifika na hayo ambayo amesifiwa na watu waliokuwa hawakumkadiria kadri yake. Kwa hivyo nimeona katika kipindi cha leo tubainishe tafsiri sahihi ya kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na kadhia hii kwa mujibu wa wenye ilmu waliobobea ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakirimu kwa ilmu iliyokuwa ya haki. Haya inayozungumzia kadhia ya ndoa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na binti ammati yake ambaye ni Bibi Zainab bint Jahsh radhiyallahu anha wa ardaha. Ni kauli yake Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Ahzab ambayo inasema: wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshahu falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna watara wa kana amru Allahi maf'ula. Anasema Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 37 katika Surat Al-Ahzab kumwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, nakumbuka ulipokuwa ukimwambia yule ambaye Mwenyezi Mungu alimneemesha na wewe umemneemesha. Naye ni nani huyu? Huyu ni Zaid ibn Haritha ambaye alikuwa katika utumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa uhuru wake, na kwa hiyo akawa ni maula wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa yeye ndiyo alimpa neema ya kumwachia uhuru katika utumwa. Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia yule ambaye Mwenyezi Mungu amneemesha, Mwenyezi Mungu amneemesha kwa kusilimu yeye Bwana Zaid ibn Haritha, kamneemesha kwa Uislamu. Wa an'amta alayhi, na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam wewe umemneemesha kwa kumpa uhuru wake baada ya kuwa alikuwa mtumwa. Kisha haikutosha tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua kama ni mwanawe, akamfanyia kitu ambacho kinajulikana kwa Kiarabu at-tabanni, akamfanya awe ni mwanawe, na kwa hiyo alikuwa akijulikana kama ni Zaid ibn Muhammad. Wakati ule ilikuwa inajuzishwa kwamba mtu akimlea mtoto akamfanya mwanawe, basi anaweza kumnasibisha na nasabu yake na jina lake. Kwa hiyo alikuwa akiitwa Zaid ibn Muhammad, mpaka ikafutwa hukumu hiyo katika Qur'ani, ikawa sasa wanatakiwa lazima wawaite kwa majina ya baba zao, na kwamba wao si watoto wao, watoto wao ni wale ambao wamewazaa tu. Ikaondoshwa hiyo atabani, yani kuwafanya watoto wao ni wana wa mwenye kuwalea na kuwanasibisha na nasaba yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimneemesha kwa kumwachia huru na akamfanya awe mwanawe. Anamwambia Subhanahu wa Ta'ala, ulipokuwa ukimwambia huyo, amsik alayka zawjaka wattaqillah, yani mzuie mkeo, usimuache, usimpe talaka, kaa naye mkeo, mzuie, usimpe talaka, na mche Mwenyezi Mungu. Watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, na unaficha katika nafsi yako kile ambacho Mwenyezi Mungu atakidhihirisha. Watakhsha nnasa wallahu ahaqqu an takhshahu, na unawaogopa watu wakati Mwenyezi Mungu ndiye anastahiki zaidi wewe umwogope. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, alipomaliza Zaidi haja yake kwake, kwa maana alipoamua kumwacha, alipomwacha baada ya kwamba hakuwa na haja naye tena, zawwajnakaha, tukakuozesha wewe, likai la yakuna ala almu'minina haraj, ili Pasiwe na lawama juu ya waumini katika kuwaoa, fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna watara, katika kuwaoa wake za watoto wao wa kulea wanapokuwa wameshawaacha, washawapa talaka. Wa kana amru Allahi maf'ula, na amri ya Mwenyezi Mungu au jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliamua basi lazima litakuwa tu. Kwa hivyo aya hii imeteremka katika kuhalalisha watu kuwaoa wake walioachwa na watoto wao wa kulea, kwa sababu hapo kabla watoto wa kulea walikuwa wanapewa hata nasab ya yule aliyewalea, na kwa hivyo walikuwa wanaona haifai huyo mtoto wa kulea akiwa atamwacha mkewe aliyemlea kumwoa mke huyo aliyeachwa na mwanawe wa kulea. Ilikuwa wanaona hilo halifai, halijuzu, kwa sababu hata nasab ya huyo aliyelelewa inakuwa ni nasab ya huyo aliyemlea. Ilikuwa inaachwa nasab ya baba yake aliyemzaa, anapewa nasab ya huyo aliyemlea, na kwa hivyo waliona kwamba haifai mlezi wa mtoto huyo kumwoa mkewe ikiwa atamwacha. Kwa hivyo hilo kulihalalisha na kuondoa hiyo lawama au kukulawama au kuondoa hiyo hisia ya dhambi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amuoe Bibi Zainab binti Jahsh baada ya kuachwa na mwanawe wa kulea ambaye ni Zaid bin Haritha, kwa ajili ya kuondoa hiyo uharamu uliokuwa ukijulikana hapo kabla ya kuteremka aya hii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alitaka kulihalalisha hilo kwa njia ya wahi, ndio akateremsha wahi huu na akamwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam amuoe huyo Bibi Zainab binti Jahsh baada ya kuacha na mumewe Zaid bin Haritha. Kwa hivyo aya inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akificha katika nafsi yake yale ambayo Mwenyezi Mungu atayadhihirisha. Sasa hapa ndipo kwa kweli walipokosea watu, na kutokana na kuathiriwa na fikra za Kiyahudi, kama anavyosema mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikh Ahmed bin Hamid Khalili hafidhahullah wa raa, kwamba waliathirika na vita vya kifikra vya kiakili, kwa maana Mayahudi waliwaletea fikra hizi za upotofu za kuwatuhumu manabii kwamba walikuwa wana matamanio maovu na kwamba walikuwa wanaweza kukosea katika mambo kama haya. Ziliwaingia wengine wakaanza kumdhania mtume wao sallallahu alaihi wasallam mambo ambayo hayastahiki kabisa kudhaniwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa mwanawe wa kulea Zaid ibn Haritha, hakumkuta, na ule mlango ulikuwa una pazia la manyoya ya mnyama. Wakati ule manyoya ya mnyama alikuwa akitumika kufanyia nguo, kufanyia pazia mfano. Basi ukapeperushwa, akamuona binti amati yake Zainab binti Jahsh akiwa kichwa wazi, hakujifunika, yuko ndani ya nyumba yake, akamuona. Basi hapo ikawa kamuingia moyoni, hashahu sallallahu alaihi wasallam. Na haya wanayosema, wanasema kamuingia moyoni kumuona vile alivyo uzuri wake na tambo lake na vile alivyokamilika. Basi akageuza uso akaondoka, akawa anasema subhana muqallibil qulub, subhana muqallibil qulub. Akaondoka. Na wanatunga kisa, yani kinakaribia kwa kisa cha mapenzi, hashahu sallallahu alayhi wasallam, na hayo wanaomzulia kwamba hapo tena ndipo bibi Zainab kuyasikia yale akamhadithia, yani Zaid ibn Haritha mumewe, na mumewe akayatambua kwamba ina maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akapendezewa na mkewe, yani bibi Zainab binti Jahsh, na kwa hivyo akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nataka kumwacha ili umuoe.
Mambo kama hayo ambayo hayaingii akilini kabisa. Kwa hivyo wanasema kwamba watukhfi fi nafsi kama Allahu mubdihi, wanakusudia hayo mapenzi yake baada kwa Mtume sallam kupendezewa na Bibi Zainab, basi hayo alikuwa akiyaficha wakati alipokuja Zaidi kumwambia mimi nataka kumwacha mke wangu, yeye kamwambia amsika alaika zaujaka, usimwache, kaa na mkeo na mche Mwenyezi Mungu. Naye alikuwa akiyaficha haya mapenzi ya huyo Bibi Zainab, hasha sallallahu alaihi wasallam, na hayo anamzulia. Kwa hivyo hizo ndo tafsiri ambazo zinatolewa. Tena tafsiri hiyo au yani riwaya kama hiyo unaikuta hata katika tafsiri kubwa inayojulikana ambayo mwenyewe anaitwa imamu wa mufassirin, imamu wa wafasiri, unaikuta katika tafsiri ya Tabari, jambo ambalo linasikitisha. Hata mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikh Ahmed bin Hamid Khalili hafidhahu Allah wa raah kasema inasikitisha sana kuikuta hiyo imo hata katika tafsiri ya Ibn Jarir at-Tabari. Kisha anasema Samahat Sheikh hafidhahu Allah wa raah kwamba wanasema kwamba hayo mapenzi yake ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyaficha na ndiyo inakusudiwa katika kauli yake Taala, watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi. Anasema Samahat Sheikh, je, hili linakubalika na linastahiki kusifika nalo Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam? Bali anauliza Samahat Sheikh, je, hili inapasa asifike nalo hata mtu wa kawaida aliyekuwa muumini wa kweli, ende kwa nyumba ya mtu kisha iwe macho yake yanatizama ndani ya nyumba hiyo mpaka amuone mke wa mwenye nyumba hiyo na nguo zake zilizokuwa nyepesi, kisha uzuri wake umpendezee katika moyo wake. Je, anasema hilo linalingana na mtu wa kawaida aliyekuwa muumini wa kweli, seuze mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ambaye Mwenyezi Mungu amemlinda na kufanya maasi? Yani mtume ni maasum, hafanyi maasi kabisa. Anasema hilo linalingana na mtu aliyekuwa muumini wa kawaida, lakini muumini wa kweli, seuze mtume. Anasema hilo kabisa haliingii kabisa akilini, lakini hayo ni katika yale mambo yaliyokuja katika al-ghazu al-fikri, yani vita vya kiakili au vita vya kifikra, kwa maana Mayahudi ndio waliokuwa wakiwasifu au wakiwaelezea mitume yao au mitume Mwenyezi Mungu kwa ujumla, wakiwaelezea kwamba wakifanya maasi na wakikosea na wakiwapa sifa za watu wa kawaida. Hayo ndiyo ambayo yamewaathiri baadhi ya watu, na kwa hiyo wakatoa tafsiri hizi potofu kuhusiana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, tutaendelea baada mfupi kuelezea kisa hichi biidhnillahi taala. Naam, tukiendelea na tafsiri ya aya ambayo tumeeleza kwa uoni wa wanachuoni waliopewa ilmu ya haki. Basi anasema Samahati Sheikh Al-Khalili hafidhahu Allah wa raah kwamba athari ya vita hivi vya kifikra na haya mambo ambayo wanazuliwa mitume ya Mwenyezi Mungu salawatullahi wasalamu alaihim ni kwamba yakienea baina ya watu, basi yatawapelekea watu kutojali kabisa kufanya machafu, kwa sababu mtu anasema ikiwa mitume ya Mwenyezi Mungu pamoja na sifa walizokuwa nazo basi hawakuweza kujizuia nafsi zao, wakaweza kuathiriwa na matamanio ya nafsi zao, wakaingia katika makosa, seuze sisi binadamu wa kawaida. Kwa hivyo ikiwa mitume Mwenyezi Mungu wanaweza kuingia katika matamanio na wakaathiriwa na matamanio yao wakafanya makosa, basi seuze sisi watu wa kawaida, na hilo litawashajiisha madhaifu wa imani kuingia katika machafu bila ya kujali. Na kwa kweli hayo ndiyo yaliwafanya wana wa Israeli wasijali kabisa kufanya machafu na kufanya maasi makubwa, kwa sababu kwanza walianza kupotoa sifa za mitume ya Mwenyezi Mungu, wakawasifu mitume kwamba wako wanachukua wake za watu. Kwa mfano Nabii Sulemani kasifiwa hivyo kwamba alimuona yani mke Wa mmoja katika yani raia zake akiwa naoga, baada ya kupanda juu ya nyumba yake akamuona anaoga, basi kwa hivyo akamtamani, na kwa hivyo akaenda akamchukua, bali akafanya naye machafu, halafu akaamuru mumewe apelekwe vitani akafe ili apate amchukue yeye mkewe. Hashahu nabii wa Mwenyezi Mungu Suleimani kufanya hayo. Kwa hivyo hayo yote ni katika kufanya mitume, kuwafanya mitume ni watu ambao wanafanya makosa, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu amewateua ili watu wajione kwamba wao yani ni dhaifu zaidi. Kwa hivyo wanaweza kuingia katika makosa wakafanya machafu, hapana neno ikiwa hata mitume amefanya hivyo. Kwa hivyo hilo lilikuwa ndo lengo la Mayahudi, na hayo la kusikitisha, kama anavyosema Samahati Mufti, yamewaathiri hata Waislamu wakaanza na wao kumsifu mtume wao kwa sifa ambazo hashahu sallallahu alaihi wasallam kusifika nazo. Kwa hivyo wenye ilmu ya haki na wahakiki katika ilmu wanasema kama Imamu Salimi rahimahullah anasema katika Mashariq Anwar al-Uqul alipobainisha sifa ambazo ni wajibu kusifika nazo mitume, anasema kuhusiana na aya hii kwamba tafsiri sahihi kabisa ni ile ambayo imenukuliwa na wale wanaotegemewa katika tafsiri kutoka kwa Ali ibn al-Hussein kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameshamjuvya mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwamba Zainab atakuwa miongoni mwa wakeze, na kwa hivyo alipokuja kumshtakia Zaid Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anataka muache, na nini hasa alikuwa akimshtakia Zaid? Kwa kweli riwaya zinasema Zaid alipoozeshwa bibi Zainab, kwa vile yeye alikuwa mtumwa akaachwa huru, wakati bibi Zainab alikuwa ni huru toka mwanzo, alikuwa ni huru kwa maana muungwana, hakuwa mtumwa, na nasabi yake ni nasabi ya juu. Basi alikuwa kama anamsimbulia Zaid, kwa maana anamwambia wewe ulikuwa mtumwa, mimi nasabi yangu kadha katika Waarabu. Kwa hivyo anasema bibi bwana Zaid kwamba bibi Zainab alikuwa heshi kumsimbulia. Kwa hivyo anasema akashachoshwa na maneno yangu anayomwambia, na kwa hivyo anamhisi yeye anajiona yuko juu kuliko yeye Zaid, na kwa hiyo akasema mimi nataka kumwacha. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akanamwambia amsika alayka zawjaka wattaqillah, yani kaa na mkeo usimwache, na mche Mwenyezi Mungu, kwa maana usimseme mambo ambayo pengine si kweli, yani mche Mwenyezi Mungu, usimtangazie mambo ambayo pengine si kweli na mfano haya. Kwa hivyo anampa nasiha ya kuchunga adabu na nasiha ya kukaa na mkewe, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alishapewa wahi na Mwenyezi Mungu kwamba huyo Bibi Zainab atakuwa mkewe, lakini hayo hakuyadhihirisha. Alikuwa na mnasihi kwamba akae na mkewe, na baadhi ya wenye ilmu wanasema hikma yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka yani kumpa mtihani bwana Zaid, kuonesha kwamba kweli hamtaki mkewe na kwamba kweli ameshachoka naye na kwamba anataka kumwacha, kwa sababu yeye ameshapewa wahi kwamba huyu atakuwa mkewe. Kwa hivyo anataka kuhakikisha, je, ni kitu gani kinachomfanya huyu amwache mkewe? Kweli hana haja naye kabisa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyaficha hayo ambayo alikuwa anayajua kwamba Bibi Zainab ataachwa na mumeo huyu na yeye ndiye atakaye muoa baada yake. Haya alikuwa akiyaficha, hawezi kumwambia bwana Zaid bin Haritha. Lakini Mwenyezi Mungu atayadhihirisha hayo namna gani? Anasema Sheikh Salimi kama anavyosema wahakiki katika tafsiri, Mwenyezi Mungu atayadhihirisha hayo kwa talaq ya Zaid kwa Bi Zainab, kwa maana Zaid atamwacha Bi Zainab. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atayadhihirisha hayo kwa namna gani? Kwa kutokea hiyo talaka ya Zaid kumwacha Bibi Zainab, na huko Mwenyezi Mungu kumuozesha yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo Bibi Zainab. Na maana al-khishya yani kwamba watakhsha nasa, na unaogopa watu au unawahofu watu.
Basi anasema Sheikh Salimi, kwa mujibu wa tafsiri iliyokuwa sahihi, ni kule kuona kwake haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu, kwa vile watasema vipi yeye anakwenda kumuoa mke wa mwanawe aliyekuwa kamlea, kwa sababu hivyo ndivyo ilikuwa kijulikana zama hizo za kijahili kwamba mtu hawezi kumuoa mke wa mwanawe wa kulea. Kwa hivyo alikuwa anaogopa maneno ya wanafiki kuja kumtangazia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mcha Mungu gani huyu ambaye anakwenda kuoa mke wa mwanawe, hali ya kuwa mwanawe huyo ni mwanawe wa kulea tu na Mwenyezi Mungu ameshahalalisha. Kwa hivyo alikuwa analiogopa hilo, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlaumu hapa, watakhsha nasa wallahu ahaqqu an takhshahu, na unawaogopa watu wakati Mwenyezi Mungu ndio ana haki zaidi wewe umuogope. Kisha anasema Sheikh Salimi rahimahullah, ama yaliyosemwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo wake ulikuwa umependezewa na Bibi Zainab, na hilo ndio ambalo kalificha, anasema haya yasitazamwe kabisa, fala yultafatu ilayhi, manake mtu asiyazingatie wala asiyatie akilini wala asiangalie kabisa. Wa in jalla naqiluhu, hata ikiwa waliokuwa wameyasimulia hayo au kuyapokea ni watu wakubwa namna gani, hata wakiwa watu wakubwa namna gani kwa ilmu, basi hayo hayafai hata kuangaliwa au kuzingatiwa, kwa sababu anasema yani mtu aliyekuwa walii mdogo kabisa, kwa maana katika mawalii aliyekuwa mdogo kabisa katika wanaopendwa na Mwenyezi Mungu au wapenzi wa Mwenyezi Mungu, hawezi kabisa kufanya jambo kama hilo, au haliwezi kutokana naye jambo kama hilo, seuze mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye amelindwa na maasi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Sheikh Salimi anasema yatakayosimuliwa au yaliyosimuliwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam moyoni imemwingia mapenzi ya Bibi Zainab alipomuona na mfano hayo, anasema hayo yasiangaliwe kabisa, hata ikiwa waliokuwa wameyasimulia ni wakubwa wa namna gani katika ilmu, kwa sababu mchache kabisa katika mawalii wa Mwenyezi Mungu basi haliwezi kutokana naye jambo kama hilo, seuze mtume wa Mwenyezi Mungu aliyelindwa na maasi sallallahu alayhi wasallam. Hivyo hivyo tukitazama tafsiri ya Ibn Kathir, Ibn Kathir vile vile ni tafsiri ambayo inasifika miongoni mwa tafsiri kuu kabisa. Anasema ametaja Ibn Jarir, na anakusudia Ibn Jarir At-Tabari, na kwa kweli mimi hiyo riwaya nimeiona katika tafsiri ya At-Tabari. Anasema Ibn Kathir ametaja Ibn Jarir na Ibn Abi Hatim hapa katika aya tafsiri aya hii, atharan an ba'dhi salaf, an ba'dhi salaf. Amesema ametaja athar an ba'dhi salaf, kwa maana mapokeo au masimulizi kutokana na baadhi ya salaf ambao ni masahaba na tabi'in radiyallahu anhum. Anasema ahbabna an nadriba anha safhan liadami sihhatiha fala nuriduha, tumependa tuzipuuze, tusizitaji hapa kwa vile sio sahihi kabisa athari hizo, yani mapokezi hayo kutoka kwa salaf walioyataja Ibn Jarir na Ibn Abi Hatim kuhusiana na aya hii. Sisi tumeona tuzipuuze, tuyapuuze, tusiyataje kwa vile hayakusahihi. Bali kasema vile vile Ibn Kathir na Imam Ahmad amepokea hapa, yani kuhusiana na hadithi na aya hii, tafsiri ya aya hii, amepokea hadithi min riwayati Ahmad, min riwayati Hammad ibn Zaid, kutoka kwa riwaya au katika riwaya mapokezi ya Hammad ibn Zaid kutoka kwa Thabit kutoka kwa Anas, lakini ndani yake mna gharaba, na kwa hiyo tumeacha kuieleza hapa au kuisimulia au kuitoa katika tafsiri ya aya hii. Na gharaba inayokusudia hapa ni jambo hili hili lilotajwa, nayo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona mke wa Zaid ibn Haritha, yani Bibi Zainab, wakaannahu dakhalahu, yani kama kwamba imemwingia kitu moyoni. Hashahu sallallahu alaihi wasallam, hasha Mtume sallam iwe jambo hilo limemtokea.
Alafu anasema hapa huyo aliyepokea hadithi hii ambaye ni Muammal, ameipokea Muammal bin Ismail, yeye ni sayyiul hifdh, yani ana hifdhi mbaya. Tena ametilia shaka hapa waliposema yani ametilia shaka hapa wakaannahu dakhalahu, kasema sijui hii ni maneno ya Hammad au ni katika hadithi yenyewe, katilia shaka. Na yeye ni mtu ambaye hifdhi yake ni mbaya, na pamoja na hayo ni jambo hili ambalo yeye peke yake alipokea kwa namna hiyo, kwa hivyo imekuwa ni gharaba. Na kwa hivyo anasema Ibn Kathir vile vile hadithi hiyo ambayo kaisimulia al-Imam Ahmad katika tafsiri aya hii amesema ina gharaba, kwa hivyo tumeacha kabisa, hatukuitaja hapa. Vile vile tukija katika tafsiri al-Qurtubi, Al-Qurtubi amefasiri hivyo hivyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua kikificha katika moyo wake ni vile kupewa habari na Mwenyezi Mungu kwamba huyo Bibi Zainab atakuwa mkewe, na alipokuja kushtakiwa na Zaid ibn Haritha kwamba anataka kumwacha mkewe kutokana na maneno yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyaonesha hayo ambayo ameshaelimishwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba Zainab ataachwa na mumewe Zaid na kwamba atakuwa mkewe yeye sallallahu alaihi wasallam. Aliyaficha katika nafsi yake na akawa anamuhusia Zaid kwamba kaa na mkeo na umche Mwenyezi Mungu, usimwache. Hayo anasema Al-Qurtubi kwamba wamesema maulama wetu rahmatullahi alaihim, hii ndio kauli bora kabisa iliyosemwa katika ta'wili ya aya hii, na ndiyo ambayo imetegemewa na watu wa tahqiqi katika wafasiri na maulama waliobobea kama Az-Zuhri na Al-Qadhi Bakr bin Al-Ala Al-Qushairi na Al-Qadhi Abi Bakr bin Al-Arabi na wengineo. Na kwamba alichokuwa kiupea Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yale maneno ya wanafiki, kwa kuwa kwamba yeye kakataza watu wasiwaoe watoto wake wa watoto wao kama ilivyokuja katika ile aya wa halailu abnaikum, kisha anasema yeye kenda kamuoa mke wa mwanawe, hali ya kwamba huyo mwanawe ni mwanawe wa kulea, si wa kumzaa. Kisha anasema yani yale yaliyosimuliwa, anasema Al-Qurtubi katika tafsiri yake, yaliyosimuliwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpenda Zainab ambaye alikuwa mke wa Zaid baada ya kumuona, na anasema baadhi na maana nakusudia wenda wazimu hapa neno alikutimia katika tafsiri iliyotizama, anasema baadhi ya wenda wazimu wakatumia hata neno ishqi, yani shauku, kwamba Mtume sallam hashahu sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa na shauku na Bibi Zainab alipomuona. Anasema haya yote yanakuwa hayatokani isipokuwa na yule aliyekuwa mjinga asiyejua isma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwamba Mtume amelindwa na maasi. Mjinga asiyejua hilo ndio anaweza kusema maneno kama haya ya kipuuzi. Na vile vile hayapatikani maneno kama hayo isipokuwa kwa yule ambaye hajali heshima ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye anafanya istihzai kwa heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio ambao wanaweza kusema maneno kama haya. Kwa hivyo hivyo ndivyo wanavyosema Al-Qurtubi katika tafsiri yake. Kwa hivyo utaona wahakiki wa tafsiri na wanachuoni waliobobea wamemkanushia kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa hikma yake subhanahu wa ta'ala amewalinda mitume yake na maasi. Ndio kwa maana tukasema katika sifa za wajibu kwa mitume ni kwamba wao ni maasumun, yaani Mwenyezi Mungu amewalinda na maasi, hawawezi kufanya maasi. Kwa hivyo yoyote yule ambaye atamzulia mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba kafanya maasi akadhibishwe mara moja, hilo kabisa haliingii akilini. Na hikma hiyo ni kwamba kama tulivyosema, watu wapate wawaone kwamba wao ndio ruwaza nzuri, ndio vigezo vya kufuatwa, na kwamba wajitahidi kuwaiga katika matendo yao na tabia zao. Vinginevyo wangekuwa wao wanafanya makosa, basi bila shaka watu wangeona na sisi vile vile ni binadamu kama wao. Bali ikiwa wao ni wakubwa, wametukuzwa na wana sifa kuu, Wameweza kufanya makosa seuze sisi, na kwa hivyo hiyo itawapelekea watu kuingia katika makosa makubwa na katika maasi na katika machafu bila ya kujali na bila ya kubali. Na hayo ndiyo yaliyowakuta Mayahudi walipowasifu mitume yao kwa sifa chafu mbalimbali, na wao ndio wakazamia katika kumuasi Mwenyezi Mungu, na wakafikia hadi hata kuwasifu mitume kwamba wamefanya kabair dhunub, maasi makubwa makubwa kama ilivyokwisha kutangulia. Kwa hivyo samahatu Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah anasema hiyo yote ni katika yani ghazwa al-fikriya lilyahud, yani vita vya kifikra vya Mayahudi katika umma huu. Bali kapiga mfano mwingine, samahatu Sheikh asema vile vile Mayahudi wameeneza yani kumsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa za viumbe, wakamsifu Mwenyezi Mungu kwamba alikuwa ana sifa za viumbe kama kusahau, yani kupitikiwa. Wakasema vile vile yeye ana viungo, ana mipaka, anateremka, anapanda juu, na wakamsifu na sifa mbalimbali ambazo si laiki kabisa kwa Mwenyezi Mungu Mola wa haki Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo vile vile likawapelekea kuwa hawana heshima kabisa wala kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa wamemteremsha hadhi yake wakamfanya kama ni kiumbe. Basi anasema hayo vile vile yameigwa na baadhi ya Waislamu, wamekuja kumsifu Mwenyezi Mungu na sifa za viumbe, halafu wakasema hiyo ndio aqidatu salaf, hiyo ndio aqida ya watangulizi wema katika masahaba na tabiina. Wakati anasema sema Sheikh, as-salaf ni baraun minha, yani wametakasika kabisa na itikadi hiyo potofu. Wanasingiziwa masahaba na tabiina kwamba wana itikadi hiyo, lakini wao wametakasika kabisa na itikadi hiyo, lakini huo ni uzushi waliozuliwa. Na kama tulivyosema, hii ni taathira ya hizo fikra za Kiyahudi katika umma huu. Mwenyezi Mungu atulinde na upotofu huo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tafsiri sahihi katika aya ile ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkumbusha mtume wake sallallahu alayhi wasallam kwamba alikuwa akificha katika nafsi yake yale ambayo Mwenyezi Mungu atayadhihirisha, kwamba ile ilmu aliyopewa na Mwenyezi Mungu kwamba Bibi Zainab ataachwa na atakuwa miongoni mwa wakeze. Na Bwana Zaid ibn Haritha alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kumshtakia kwamba anapata maneno ambayo yanamuudhi kwa Bibi Zainab kutokana na kujiona kwamba yeye nasabu yake ni ya juu, na kwa hivyo alikuwa anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka kumwacha, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwamuru akae naye asimwache na amche Mwenyezi Mungu, kwa maana asimtangazie mkewe mambo ambayo pengine si kweli. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alichokuwa kikiogopa ni kwamba wanafiki watakuja kumsema kwamba yeye amekataza watu wasioe wake za watoto wao wakati yeye ameoa mke wa mwanawe, hali ya kuwa aliyokataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja na Qur'ani ni kuoa wake wa wana wa kuzaa, wakati hapa huyu ni mtoto wa kulea, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kuiondoa ada ile ya kijahili kwa kuitekeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kivitendo, na ndiyo akamwamuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali akamuozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaozeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyosema aya hii, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, alipomwacha Zainab huyo Zaid bin Haritha, sisi tumekuozesha wewe. Na katika hadithi inasimuliwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma yeye Bwana Zaid bin Haritha baada ya kumwacha Bibi Zainab na baada ya Bibi Zainab kumaliza idda yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma huyu Zaid bin Haritha ende akampose. Hivyo ndivyo zinavyosema riwaya. Huyo Zaid mwenyewe Na inasemekana hikma yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile kumpa mtihani Zainab, bibi, kumpa mtihani Bwana Zaid, kwamba ikiwa hana haja naye bila shaka hatuathirika, na kwa kweli hakuathirika, bali zinasema riwaya kwamba alipoona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamposa Bibi Zainab, basi ilikuwa yule Bibi Zainab sasa katika moyo wake Bwana Zaid anasema alikuwa anamuona ni mtu mkubwa kupita kiasi, kiasi kwamba anasema Bwana Zaid, nilikuwa sikuweza hata kumtizama tena, nilimpa mgongo nilipofika, nilipopiga hodi akanitikia, akasema kwamba anataka nini, nani? Alipo nikasema Zaid, akasema anataka nini Zaid na ameshaniacha. Anasema Bwana Zaid akamwambia, abshiri, yani furahika ewe Zainab, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuposa. Na hapo Bibi Zainab akasema, sitaweza kufanya lolote mpaka yani ni mshauri Mwenyezi Mungu. Na hapo hapo akainuka akasujudu, akamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inasemekana kwamba alisujudu shukran lillahi ta'ala, na wengine wanasema alifanya istikhara, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam ile aya, akamwambia zawajnakaha, yani tumekuozesha wewe. Na kwa hiyo hakupita muda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwa Bibi Zainab, akaingia bila ya ruhusa, bila ya kutaka idhini, kwa sababu tayari ameshaozeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ni kuonesha vipi imani yake ilivyokuwa thabiti yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile imani ya Bibi Zainab na pia imani ya Bwana Zaid bin Haritha. Kwa hivyo Bibi Zainab katika riwaya zinasema kwamba baadaye akawa anajifakharisha kwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuambia kwamba nyinyi mmeozeshwa na mawali wenu, lakini mimi ameniozesha Mwenyezi Mungu mbinguni, na aliyetumwa si Zaid bali ni Jibril alayhi salam, kama ndio alileta ule wahi wa kuozeshwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Bibi Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha wa ardaha. Kwa hivyo utaona kwamba katika kisa hiki Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuthibiti kwamba alimpenda Bibi Zainab kabla hajamuoa, na kwa hiyo akawa anatamani kwamba Zaid amwache, ikawa hilo analificha katika nafsi yake. Hashahu sallallahu alaihi wasallam kusifika na mambo kama hayo kama alivyozuliwa. Lakini ukweli ni kwamba aliletewa wahi, lakini kayaficha, hakumwambia Zaid kwamba wewe unaweza kumwacha kwa sababu mimi nishaletewa wahi, nitamuoa mimi. Hakumwambia, akayaficha na akamwambia kaa na mkeo usimwache na mcha Mwenyezi Mungu. Mpaka Zaid akachoshwa, akaona amwache, na hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma yeye Zaid kama inavyosemekana katika riwaya, akaenda kumposa, lakini Mwenyezi Mungu akateremsha wahi kwamba zawajnakaha, tumekuozesha wewe baada ya Zaid kumwacha. Kwa hivyo utaona kwamba kabisa jambo hili halifanani na hilo alilolifanya huyo anadaiwa utume na Makadiani. Yeye kamtaka huyo binti wa ibni khali wake, yani binti wa mtoto wa mjomba wake, alimtaka, hakuozeshwa, na akaendelea kumtaka hali ya kuwa kisha kuwa mke wa watu, kisha akatishia kwamba huyo mume atakufa, kisha akadai kwamba ameshaozeshwa na kwa hivyo atakufa huyo mume, atarejea kwake, na yote hayo Mwenyezi Mungu kamkadhibisha, bali alikufa yeye kabla ya kumuoa huyo mwanamke. Ambapo mwanamke alikaa na mumewe, wakazaa, wakaishi kwa mapenzi na furaha, na hakuna lililowakuta, bali yeye alijifia kabla ya kupata hilo ambalo alikuwa akilitamani. Kwa hivyo hawezi kabisa kujidai, kujifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mambo machafu kama hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametakaswa na hayo na mengineyo. Yeye ni katika mitume Mwenyezi Mungu ya haki iliyokuwa imetakaswa na maasi, na kwa hivyo haiwezekani kabisa yeye kufanana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hayo, ndugu zangu Waislamu, ndio ambayo nimependa ninabihishe, kwa sababu yametajwa katika tafsiri kama wanavyosema mashekhe wenye ilmu waliobobea, arrasikhun, waliobobea katika ilmu, Na wahakiki na waliokuwa wacha Mungu kabisa hawamkubalii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kusifika na mambo kama hayo ya kipuuzi. Na Mwenyezi Mungu kama tulivyosema, na hikma kubwa ya kuwalinda mitume yake na maasi, ili watu wasiwe na sababu ya kuasi wakajidai kwamba mitume hali ya kuwa daraja za juu wameasi, itakuwa sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mitume yote Mwenyezi Mungu kabisa hawakufanya maasi. Mwenyezi Mungu aliwalinda na hayo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.